Habari kwa kina imekutana na Rais Yoweri Museveni ambaye ametembelea kijiji cha Murongo mpakani mwa Tanzania na Uganda katika nyumba ambayo mwishoni mwa miaka ya 70 alikuwa na kawaida ya kumtembelea mmoja wa makamanda wake Jason ambaye ameiaga dunia hivi karibuni na kuzikwa kando ya nyumba yake akiwa na umri wa miaka 98. Mwanadubini wetu Charles Mwebea kwa mara nyingine tena anatuhabarisha zaidi.
Anashuka katika gari la kifahari katika kijiji ambacho ni nadra mno kuweza kuyaona magari kama haya. Huyu si mwingine ni Rais Yoweri Kaguta Museveni akiingia ndani ya mpaka wa Tanzania katika kijiji cha Murongo, mahala ambapo alipatumia kama kambi yake, akiviandaa vikosi vyake na kupanga mikakati ya namna ya kuitawala nchi ya Uganda. Mara hii Rais Museveni anawasili katika nyumba hii akiwa rais wa Uganda, nyumba ambayo mwishoni mwa miaka ya 70 alikuwa na kawaida ya kumtembelea mmoja wa makamanda wake Jason Nyinondi, shujaa wa Rais Museveni ambaye siku si nyingi ameiaga dunia na kuzikwa kando ya nyumba yake akiwa na umri wa miaka 98.
Mara kwa mara nilikuwa nateremka hapa kutoka pale juu nakuja kwa mguu, nasimama kwenye ile mlima ile, naweka miwani ya kijeshi, naangalia kule ng'ambo watu wa Idi Amin wanafanya nini. Wakati huo huyu mzee alikuwa pale ng'ambo. Nimeshangaa sasa kukuta yuko hapa. Mimi nilikuwa nakuta pale pale kwenye mgomba ile. Sasa baada ya kufika hapa, huyu mzee alikuwa anasaidia kufanya upelelezi ng'ambo. Alikuwa anasaidia kufanya upelelezi kule ng'ambo.
Katikati ya hotuba yake, Rais Museveni akamkumbuka shujaa mwingine, huyu yupo hai hadi leo, naye ni Mzee Sylvester Katunda ambaye alimsaidia mno kufanikisha harakati zake na leo hii kuitwa rais.
Kuona Mzee Katunda. Sasa Mzee Katunda nikamuuliza, kuna vijana wa Waganda hapa sehemu ya Karagwe ambayo inaweza kuingiza kwenye jeshi letu la ukombozi. Katunda akasema wamejaa, wanafanya huku barua, kwa sababu kule Uganda ilikuwa na shida za uchumi. Vijana wengi walikuwa wanakimbia wanakuja hapo huku kufanya kibarua barua. Hao wajana walikuwa afadhali, walikuwa watajiri tajiri kidogo kuliko wale wa kwa sababu wengine walikuwa
Kwa niaba ya Rais Jakaya Kikwete, serikali ya Tanzania inasemaje kuhusiana na udugu huu?
Huu ni udugu, na hii inaonyesha jinsi ambavyo jamii zetu tunahusiana kwa karibu sana.
Mara baada ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni kuondoka kijijini hapo, nikapata fursa ya kuzungumza na Mzee Katunda ambaye Rais Museveni hakusita kila mara kuzungumza naye katika tukio hilo, akionyesha kweli hisani haiozi.
Kwenda kuwa rais wa Uganda, yeye urais wake ulianzia hapa
Hapa hapa Nyamiyaga.
Alitokea hapa Na siku hiyo mliagana?
Hapa Nyamiyaga kwanza. Siku ya tuliagana, nilipomuonyesha kule nani watu wala nilikwenda sehemu ya Rubale, niko kwetu ninaitwa Rwensama, kitongoji Rwensama. Nikapita kwangu mpaka Rubale, nikawaonyesha hapa, nikawapiga. Wenyewe alikuwa apigi, alikuwa anawaambia watu basi wale.
Mlikuwa mnaishi wote pamoja. Wewe ulikuwa unamsaidia hasa katika masuala ya chakula
Chakula na kama security wao.
Na askari wake. Na toka amekuwa rais mlikuwa mnawasiliana, labda amekuwa anakuja, ule ndo mara ya kwanza kumuona?
No, Alituma mimi na mzee Nyinondi pamoja na Minister tukaenda kwake, tukala tukanywa,
Ikulu Uganda.
Uganda.
Ukafurahi sana mzee.
Akafurahi,
Akawakumbatia. Aha.
Basi kala tukanywa, akaturudisha. Sasa mimi wake wangu
Mara ngapi kama mmeenda kule?
Mimi nilikwenda mara moja, lakini mimi nilikwenda mara mbili kunitoa meno.
Kwa hiyo umeshaenda mara mbili, leo ni mara ya tatu mnaonana. Na unajisikiaje kukutana na rafiki yako ambaye ulimsaidia mpaka akawa rais?
Nataka tuchukue turudi kwake tule tunywe pamoja nikiwa na wake wangu.
Leo nimeona wakati Mheshimiwa Rais wa Uganda anakuja pale, mmezungumza naye kidogo, alikuwa anakuambia nini?
Aliniambia kwanza usinisumbue.
Na kisha ni mahala ambapo Rais Yoweri Museveni alipokuwa akiweka kambi na kufanya mikakati ya kuitwaa dola ya Uganda toka kwa Jenerali Tito Okello toka mwaka 1978 hadi 1986, mahala ambapo kwa ule usemi wa hisani haiozi amejenga shule ya kisasa ya sekondari inayoitwa Nyamiaga.
Hii ilikuwa ni nyumba ambayo alijihifadhi Rais Museveni wakati anafanya maandalizi ya kwenda kuikomboa Uganda. Ilikuwa ni nyumba yenye mlango mmoja, ilikuwa sasa ndani kama hall sehemu fulani, alafu na vyumba viwili ndani. Kwa hiyo sasa baadaye tulifanyia ukarabati mkubwa kama unavyoona hivi, na tukaitenga milango kadhaa kwa ajili ya walimu.
Na sasa alikuwa anakaa chumba gani? Labda hiki au hicho? Au
Chumba kilikuwa maeneo haya. Haya mlango tumeongeza baadaye hapa.
Ni hapa.
Ulikuwa unaingilia hapo katikati hapo, unaona mlango wa kuingilia. Sasa chumba kile kilikuwa hapa. Chumba chake kilikuwa hapa.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anajistiri humu, na baadaye kulikuwa na mti mkubwa pale aina ya mnyinya ambao walikwenda kupumzika pale masaa ya jioni baada ya maandalizi yao.
Huo mti bado upo?
Mti ulikauka, lakini tumepanda mti mwingine ambao ulipandwa na balozi wa Uganda nchini Tanzania.
Hii nyumba mmeikarabati sasa.
Sawa sawa.
Haikuwa hivi.
Haikuwa hivi ndio.
Haikuwa hivi. Unaweza kutupa picha ya nyumba ambayo ilikuwepo hapo zamani?
Ya nyumba ilikuwa imejengwa kwa udongo kama unavyojua walivyojenga zamani, na ilikuwa nyumba ambayo ilihimili kweli kwa wakati huo, sababu ilijengwa katika uimara lakini kwa kutumia udongo. Sasa tukaona sasa kwa ajili ya kuifanya nyumba hii iwepo kwa muda mrefu kama alivyoomba Rais Museveni kwamba nyumba hii iwepo kwa ajili ya kumbukumbu, kabidi tuifanyie finishing kubwa ambapo tumetumia mafundi wazuri tukaifanya hivi ilivyo. Kwa sasa imeimarika kwa ajili ya kizazi na kizazi, itakuwa inaonekana kama ilikuwepo yenyewe.
Sasa tunaenda kuangalia mti ambao tunaelezwa kwamba Rais Yoweri Kaguta Museveni alikuwa akipenda kujihifadhi hapo mara baada ya shughuli zake.
Kwenye lugha ya kwetu tunaita mti wa mnyinya, mti ulikuwa mti mkubwa Sasa wakati wa mchana
kubwa sana.
Na kwa unaweza kutuelezea labda huo mti wa mnyinya unakuwa ni mti gani?
Ni mti ya mkubwa, wa asili
Ni mti wa asili ambao unapokuwa unasambaa sana kwenye eneo na unakuwa na kivuli ambapo sasa unaweka giza kubwa sana ambayo mtu ambaye hawezi kuona.
unakuwa unasambaa unakuwa na majani Na unakuwa na machicha, majani yake ni madogo sana.
Kwa hiyo ulikuwa hapa
Ulikuwa hapa.
Ulikuwa hapa
na kisiki chake kiliondolewa kila kitu.
Ni muda mrefu sana.
Ni muda mrefu, na ukisha kauka unaisha. Sasa kwa kumbukumbu tuliokuwa nayo, alipokuja balozi kwa mara ya pili alipanda huu mti kwa kumbukumbu kwamba pawe panafahamika huu mti wa aina ya mtoma.
Akapanda huu mti.
Akapanda huu mti aina ya mtoma kwa kumbukumbu ya ule uliokuwepo kwamba ile eneo hili liwe linatambulika na liendelee ku.
Akapanda huu mti huu. Ule mti kwa historia yake ni kwamba hauhitaji kuwa karibu na watu. Kwa sasa walivyokuja kujenga karibu, ule mti ukakauka. Sasa ukauka ndo na uki ya wenyewe kabisa.
Ulikauka wenyewe.
Wala sio kwamba labda ulidhuriwa, hapana, ni kwa sababu tu hupendi kuishi na watu au kukatwa ndio.
Au kukatwa.
Na baadaye kisiki kinaanguka kabisa. Kwa hiyo huu tumeupanda kwa ajili ya kumbukumbu. Upo na kila anayekuja atajua kwamba Museveni alikuwa hapa. Na yeye anapokuja lazima afike kwenye eneo hili. Anakuja.
Wakati wa mchana alikuwa anapumzika hapa kwenye jua kali na silaha yake. Alikuwa anakaa hapa na bunduki yake ana. Sasa wakati huo kuna wako maskari wengine watu walikuwa wanatumia huko kijijini, kuna sajili wa vijana waliokuwa wametokea labda Uganda wamekuja kufanya kazi huko.
Ili kwenda kumsaidia.
Walikuwa wanawakamata, wanawasajili, taarifa zake zote alikuwa anazipatia hapa kwa siku, labda wamesajiliwa watu wangapi. Kwa hiyo hao ndio alikuwa na walienda baada wakati walipovuka jeshi la Tanzania lilipokomboa maeneo mpakani kuanza kuvuka, waliwapeleka huko baada ya kupewa mafunzo wakaenda kumsaidia vitani.
Okay.
Yeye alikuwa analala kwenye nyumba ile uliyoiona, alafu alikuwa anashinda hapa mchana.
Anakuja kupumzika.
Kwa hiyo ungemtafutia kwenye nyumba ile upige bomu pale, usingemkuta.
Unamkuta yuko hapa. Huo ulikuwa ni mwaka 1978. Rais Yoweri Museveni alikuwa hapa akisaidiwa na watu mbalimbali Wengi wao wakiwa ni wananchi wa Tanzania. Mto unaoona nyuma yangu unatenganisha nchi hizi mbili za Uganda na Tanzania, na upande wa pili ni eneo ambalo linaitwa Chikagati. Eneo hilo liko katika wilaya ya Isingiro nchini Uganda.
Ama hakika rais huyu anaendelea kuwakumbuka Watanzania kama ndugu wa kweli, ndugu waliotimiza azma yake katika kulifanya taifa la Uganda kuwa taifa lenye demokrasia ya kweli na kuleta usawa miongoni mwa watu wake.